الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المؤلف رحمه الله: فإذا قيل لك بما عرفت ربك فقل بآياته ومخلوقاته. Ukiulizwa vipi umemjua Mola wako, faqul, sema, biayatihi wa makhluqatihi, nimemjua kwa aya zake na kwa viumbe vyake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, anta qulta Allahu rabbi au rabbi Allahu alladhi rabbani bini'amihi, ma huwa ad-dalilu ala anna Allaha rabbuka alladhi rabbaka bini'amihi. Unaposema wewe kwamba Allah ndiye Mola wangu au Mola wangu ni Allah ndiye aliyenilea kwa neema zake, ni ipi dalili ya kwamba Allah ndiye Mola wako aliyekulea kwa neema zake? Ni ipi dalili kwamba Allah ndiye Mola wako alladhi rabbaka bini'amihi, aliyekulea kwa neema zake? Yakulu Sheikh Al-Fauzan, jaa ash-shaykh biadillatin min al-wahyi wa min al-aqli kama sayati. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ameleta dalili za wahyi na pia dalili za kiakili kama sayati, kama itakavyokuja. Fa idha qila laka bima arafta rabbak, ukiulizwa kwa kitu gani umemjua Mola wako, lianna man idda'a shay'an fala budda an yuqima ad-dalila ala da'wah, kwa sababu mwenye kudai jambo lazima alete dalili kwa hayo madai yake. Yaqulu wadda'awi idha lam yuqimu 'alayha bibayinatin ahluha ad'iyau, madai kama hawakuyaletea ushahidi, basi watu wenye madai hayo ni madai tu, hayana dalili wala hayana ushahidi. Madai ikiwa hayana ushahidi ni kwamba hayana uhakika, yanaitwa ni madai peke yake, kwani hayana dalili. Waddaawi idha lam yuqimu alaiha bayinatin ahluha ad'iyau. Idhan la budda likulli mudda'in an yuqima ad-dalila ala da'wahu, lazima mwenye kudai jambo alete dalili kutilia nguvu madai yake. Wa illa kanat da'wahu ghaira sahiha, vinginevyo itakuwa madai yake siyo ya sahihi kwa vile hana dalili. Sasa anasema anta qulta rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jamia alalamin bini'amihi, wewe ulisema kwamba Mola wangu ni Allah, Allah ndiye aliyenilea na akalea viumbe vyote kwa neema zake. Madalilu, ni ipi dalili ya hayo unaoyasema? Faqul, sema, ad-dalilu ayatuhu wa makhluqatuhu, dalili ni aya zake na viumbe vyake. Dalili ya kwamba Allah ndiye Mola wangu na ndiye aliyenilea mimi akalea viumbe vyote kwa neema zake, dalili ya hilo ni aya zake pia na viumbe vyake. Yakulu Sheikh Al-Fauzan, al-ayatu jamu aya, ayat ni jam'i ya aya. Wal ayatu fi lugha al-alamatu ala shay, ni alama ya kitu. Aya ni mufrad, al-ayatu ni jami. Sasa aya katika lugha ya Kiarabu maana yake al-alamatu ala shay, ni alama ya kitu, wadalalatu ala shay, na ufahamisho wa kitu. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, ayatul munafiqi thalath, ay alamatuhu, alama za mnafiki ni tatu.
Kwa hiyo aya ina maana ya alama. Qauluhu biayatihi ay alalamatu wadalalatu dallatu alayhi subhanahu wa ta'ala, alama na dalili zinazofahamisha juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fajami'u hadhihi alkainati allati tarawnaha kullaha kanat ma'duma, vitu vyote hivi vilivyopo ulimwenguni mnavyoviona vyote vilikuwa havipo. Fajami'u hadhihi alkainati allati tarawnaha kullaha kanat ma'duma, vyote hivi vitu vilivyopo ulimwenguni mnavyoviona vyote ilikuwa havipo. Thumma inna Allaha awjadaha wa khalaqaha biqudratihi subhanahu wa ta'ala, kisha Allah akavipatisha na akaviumba kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Wa minha, katika vitu hivyo, khalqun yatajaddadu, kuna viumbe ambavyo kila siku vinakuwa vipya, mithla nabatat walmawalid, mimea na watoto wanaozaliwa, wa ashiyaa ma kanat maujuda, na vitu ambavyo vilikuwa havipo, thumma wujidat, kisha vikawapo. Wa antum tandhuruna ilaiha, na nyinyi mnaviona. Mani alladhi yakhluquha, nani anayeviumba vitu hivi? Ilikuwa havipo halafu vikawapo vitu hivi na nyinyi mnaviona, nani anayeviumba? Huwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Jawabu ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeviumba. Hal takhluqu nafsuha, je, hivyo vitu vinajiumba vyenyewe? Hal ahadun min albashari khalaqaha, au je kuna yoyote katika watu aliyeviumba? La ahada daa hadha, hakuna yoyote anayedai hivyo kwamba ameumba kitu chochote hapa ulimwenguni. Wala yastatiu an yaddai, wala hawezi kudai. Hakuna kiumbe chochote kitakachodai kwamba kimeumba kitu chochote hapa ulimwenguni. Hata hao makafiri pia hawawezi kudai kwamba kuna kitu wameumba hapa ulimwenguni, hawawezi. Qala ta'ala, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun, je, wameumbwa kutokana na kitu yani kwa kitu kisichokuwa chochote. Am khuliqu min ghairi shay'in, je, wameumbwa bila ya kitu. Am humul khaliqun, au wao ndio walioumba. Am khalaqu samawati wal arda, au wao wameumba mbingu na ardhi. Bal la yuqinun, bali hawayaqini, hawatii katika yakini zao mambo haya. Kwa hiyo hadhihi al-ashya'u ma aujadat nafsuha, vitu hivi havikujiumba vyenyewe. Au aujadaha ghairuha min almakhluqati abadan, au aliviumba mwingine katika viumbe milele. Lam walan, lam walan yakhluqa ahadun shajaratan au ba'udhatan au dhubaban. Lam, yani hawezi na hataweza yoyote. Hakuna yoyote atakayeweza kuumba mti au kuumba mbu au kuumba nzi. Yaqulu ta'ala, innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah, wale mnaowaabudu badali ya Allah hawawezi kuumba nzi hata wakikusanyika wote. Masanamu yote hayo mnaoyabudu min duni llah hayawezi kuumba nzi, wala ijtama'u lahu, hata lau wakikusanyika wakasaidiana kuweza kuumba nzi wasingeweza. Fahadha alkhalqu yadullu ala alkhaliqi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hivi viumbe vinafahamisha muumbaji subhanahu wa ta'ala. Hivi viumbe vyote vinafahamisha kwamba kuna muumbaji subhanahu wa ta'ala. Walihadha lamma qila li'arabiyin ala albadiha, alipoulizwa bedui mmoja Ala albadiha, yani kwa haraka haraka. Bima arafta rabbaka, ulimjua vipi Mola wako? Bedui ni wale wanaokaa mashambani, hawana elimu yoyote, hawana ujuzi wowote. Akaulizwa tu haraka haraka, bima arafta rabbak, ulimjua vipi Mola wako? Qal, akajibu, alba'ratu tadullu ala alba'ir wal atharu yadullu ala almasir. Alba'ra tadullu ala alba'ir, yale mavi ya ndovu mavi ya ngamia yanafahamisha kwamba kuna ngamia hapa. Wal atharu, na alama, yadullu ala almasir, inafahamisha masiri pale mahali ambapo mtu amepita. Nyayo za mtu akipita inaweka athari na inaweka alama kwamba hapa mtu amepita. Kwa hiyo ile bara ikiwa kuna kinyesi cha ngamia hapa inafahamisha kwamba hapa alipita ngamia au pana ngamia. Wal athar, na ile alama ya nyayo inafahamisha kwamba kuna mtu alipita hapa. Ala yadullu hadha alkaun ala allatifi alkhabir, hivi huu ulimwengu haufahamishi mpole na mjuzi ambaye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jawabu la haraka haraka la huyu bedui aliyeulizwa bima arafta rabbak, kwa nini umemjua au kwa kitu gani umemjua Mola wako. Kwa hiyo hivi viumbe vyote ndivyo vinafahamisha kwamba kuna muumbaji na muumbaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, la sharika la. Yakulu, akifasiri msemo huu wa huyu bedui, idha raaita athara qadamin ala al-ardhi, ukiona alama ya nyayo juu ya ardhi, ama yadulluka hadha ala anna ahadan masha ala hadhihi al-ardhi, hivi hizi nyayo hazikufahamishi wewe kwamba kuna yoyote alipita katika ardhi hii? Idha raaita ba'ra ba'irin ala yadulluka hadha ala anna hadhihi al-ardha fiha ibil, ukiona kinyesi cha ngamia hivi akikufahamishi kwamba katika ardhi hii kuna ngamia? Au marra alaiha ba'irun, au alipita juu yake ngamia, kinakufahamisha hivyo. Kwa hiyo alba'ratu tadullu ala alba'ir wal atharu yadullu ala almasir. Mafhum? Qawluhu wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, ni katika alama zake. Alama zake Allah ni usiku na mchana na jua na mwezi, zote hizi ni katika alama za kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala. Fal ayatu ala qismaini, alama hizi ziko katika sehemu mbili. Alqismu alawwal, sehemu ya kwanza, ayatun kauniya tushahadu, kuna alama za kilimwengu zinazoonekana, mithla samawat wal ardhi wan nujum, mfano wa mbingu na ardhi na nyota, washamsi na jua, walqamar na mwezi, waljibal na majabali, washajari na miti, walbihar na bahari. Hizi zote ni alama za kilimwengu. Sumiyat ayat, zimeitwa alama, lianna biha dalalatin ala khaliqiha subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika alama hizi kuna dalalat, dalili nyingi ya kwamba kuna muumbaji wa vitu hivi subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi ni katika dalili za kwamba kuna muumbaji na hakuna mwingine isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye muumbaji wa vitu hivi vyote. Walihadha yaqulu Abu al-Atahiya faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu am kaifa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin fil wara shahidu. Abu al-Atahiya anasema faya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu, nashangaa na staajabu vipi ataasiwa Allah, vipi watu watamuasi Allah. Kaifa yu'sa al-ilahu, Vipi ataasiwa Allah? Am kaifa yajhaduhu aljahidu, au vipi atamkanusha Allah mwenye kukanusha? Wa fi kulli shay'in lahu ayatun, na katika kila kitu kuna alama, tadullu ala annahu wahidu, inayofahamisha kwamba Allah ni mmoja tu. Walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin fil wara shahidu, na Allah katika kila tahrika, kila harakati na kila utulivu kwa watu, shahidu, kuna ushahidi kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Fakaifa yajhadu ahadun illaha jalla wa ala, vipi mtu atamkanusha Allah jalla wa ala? Wayaqulu laysa hunaka rabbun lihadha alkauni kullihi, na vipi mtu anasema kwamba hakuna mola wa ulimwengu huu wote? Vipi mtu atakanusha hivyo? Wa hadhihi almakhluqatu wujidat min ghairi khaliqin, na hivi viumbe vyote vimepatikana bila muumbaji. Wa in wujidat bi khaliqin, na akipatikana huyo mwenye kuviumba, faman huwa hadha alkhaliq ghaira Allah, ni nani huyo muumbaji asiyekuwa Allah jalla wa ala? Bayin li, nibainishie wewe unayekanusha kwamba kuna Allah, nibainishie kama huu ulimwengu na vitu vyote hivi viumbe vimeumba vipi? Nani aliyeviumba kama si Allah jalla wa ala? La tajid khaliqan ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, hutakuta muumbaji asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyeumba vitu vyote. Allah anasema am ja'alu lillahi shurakaa khalaqu ka khalqi fatashabaha alkhalqu alayhim, hivyo wamemjalia Allah kwamba anawashirika nao wameumba kama kuumba kwake. Fatashabaha alkhalqu alayhim, halafu kukatatiza kule kuumbwa juu yao. Qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa alwahidul qahhar, sema Allah ndiye mwenye kuumba kila kitu na yeye ni mmoja mwenye nguvu. Na ndiyo maana washirikina wa mwanzo walikuwa wakikiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba vitu vyote hivi, hawakuwa wakikanusha. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi wanasema ni Allah, wanakiri hii tauhidur rububiyya. Kwa hiyo sehemu ya kwanza katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala ni hizi alama za kilimwengu zinazoonekana: mbingu, ardhi, nyota, jua, mwezi, majabali. Hizi zote ni alama kwamba kuna muumbaji na hakuna mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika la. Alqismu thani, sehemu ya pili ya alama, al-ayatul qur'aniyya allati tutla min alwahyi almunzali ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, ni aya za Qur'ani zinazosomwa kutokana na wahi ulioteremshiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadhihi kulluha adilla ala wujudi rabbi subhanahu wa ta'ala. Zote hizi aya zote hizi ni dalili ya kuwepo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala kamalihi, pia ni dalili za ukamilifu wake, wa sifatihi, na sifa zake, wa asmaihi, na majina yake, wa ala annahu mustahiqun lilibadati wahdahu la sharika lah. Na hizi zote ni dalili kwamba Allah ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Kulluha tadullu ala dhalika alayat alkauniyya, alayat alkauniyya walayat alquraniyya, zote hizo zinafahamisha hayo. Kulluha tadullu ala dhalik, zote hizo zinafahamisha hayo, alayat alkauniyya walayat alquraniyya, alama zile za kilimwengu na hizi aya za Qur'ani zote zinafahamisha kuwepo kwa muumbaji Ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqul al-ayatu al-kauniyya tadullu ala khaliqiha wa mujibiha wa mudabbiriha. Aya hizi za kilimwengu zinafahamisha muumbaji wake na mwenye kuzipatisha hizi alama hizi na mwenye kuzitengeneza. Wal ayatu alqur'aniyya fiha al-amru biibadati llah, aya za Qur'ani zinakuamrisha kuabudiwa Allah. Wa fiha taqriru tauhidi rububiyya, pia katika aya za Qur'ani kuna kuthibitisha tauhidur rububiyya. Walistidlalu bihi ala tauhidi aluluhiyya, na pia kutoa dalili za tauhidi aluluhiyya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake. Wal amru biibadati llahi subhanahu wa ta'ala, pia zinakuamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu alqur'ani yadullu ala hadha almaana, Qur'ani yote inazunguka kwa maana hii. Kuamrisha nini? Kuamrisha kumpwekesha Allah na kumwabudu Allah peke yake, na pia kukiri na kuthibitisha tauhidi rububia na kuchukua dalili za tauhidi uluhia. Wal amru biibadati llahi subhanahu wa ta'ala, na pia Qur'ani kuna kuamrisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anasema kullu alqur'ani yadullu ala hadha almaana, Qur'ani yote inazunguka kwa maana hii. Wa unzila min ajli hadha almaana, na pia imeteremshwa Qur'ani kwa ajili ya maana hii. Wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, ni katika alama za Allah usiku na mchana na jua na mwezi. Hadhihi min a'dhami ayatihi subhanahu wa ta'ala, hizi ni katika alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-lailul mudhlim, usiku wenye kutia giza. Alladhi yughatti hadha al-kaun, usiku unaofunika huu ulimwengu. Wan-naharul mudhi'u alladhi yudhi'u hadha al-kaun, na mchana wenye kuangaza ambao unaangaza huu ulimwengu. Usiku unatia giza ulimwengu na mchana unatia mwangaza huu ulimwengu. Fayantashiru nnasu liashghalihim, mchana watu wanatawanyika kwa ajili ya shughuli zao. Qala ta'ala qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidhiya afala tasma'un. Sema, mnaonaje Allah akikujalieni usiku milele mpaka siku ya kiyama ni usiku tu, nani mola mwingine asiyekuwa Allah atakuleteeni mwangaza wa mchana? Ikiwa Allah atajalia milele ni usiku tu, nani mola mwingine asiyekuwa Allah atakuleteeni mwangaza wa mchana? Afala tasmaun, hivi hamsikii? Qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bilaylin taskununa fihi afala tubsirun. Sema, mwaonaje ikiwa Allah atakujalieni mchana milele mpaka siku ya kiyama, ni mchana tu, hakuna usiku, nani mola mwingine asiyekuwa Allah atakuleteeni usiku mkatulizana katika usiku huo? Afala tubsirun, hivi hamuone? Wa min rahmatihi, na katika rehma zake Allah, jaala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi, amekujalieni usiku na mchana ili mtulizane katika usiku. Walitabtaghu min fadlihi, na ili mtafute katika fadhila zake mchana. Wala'allakum tashkurun, na kwa ajili mupate kumshukuru. Ni katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kukujalieni usiku mnatulizana, mnapumzika kutokana na shughuli nyingi za mchana. Pia kakujalieni mchana Ili mtafute katika fadhila zake na riziki zake, wala'allakum tashkurun, na kwa ajili mpate kumshukuru. Lakini waqalilun min ibadi yashkur, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ni wachache katika waja wangu hao wanaonishukuru. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: هذا من أعظم آيات الله، هذا الليل وهذا النهار. Hii ni katika alama kubwa za Allah, huu usiku na huu mchana. Lal waqtu kulluhu laylun wala alwaqtu kulluhu nahar, si wakati wote ni usiku wala si wakati wote ni mchana. Hii ni katika alama kubwa na neema kubwa za Allah kwa viumbe vyake. Liannahu law kana kadhalik ta'attalat masalihu al-ibadi wa ta'ibu, ingekuwa hivyo ingekuwa ni usiku milele au mchana milele. Ta'attalat masalihu al-ibad, maslaha ya watu yangeharibika, wataibu, na wangepata tabu, wangepata tabu sana, ingekuwa hakuna kupumzika. Ingekuwa ni mchana milele, hakuna kupumzika, hakuna wakati wa usiku ambao utakwenda kupumzika, wafanya kazi tu. Au ingekuwa ni usiku milele, ingekwenda watafuta riziki wapi? Ukitoka waogopa usiku usije ukashikwa na majambazi, huwezi kutoka kwenda kutafuta kibarua. Kwa hiyo hii ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kuna usiku halafu kuna mchana. Ndio anasema Sheikh hafidhahullah, ja'ala Allahu lahumul layla wan nahara yataaqaban, Allah amewajalia viumbe vyake usiku na mchana vinapishana. Unakuja usiku halafu usiku unaondoka, unakuja mchana, hivyo hivyo. Thumma inna al-laila wan-nahara muntadhimani, kisha huu usiku na mchana unakwenda kwa mpango. La yatakhallafu wahidun minhuma, hakichelewi kimoja katika hivyo viwili. Wala yataghayyaru ala nidhamin wahid, wala hakibadiliki kwa mpango mmoja, juu ya nidhamu moja. Mimma yadullu ala hikmati alhakimi subhanahu wa ta'ala. Haya ni katika wanaofahamisha hikma ya Allah alhakim, mwingi wa hikma subhanahu wa ta'ala. Yaqul af'alu alibadi wa sina'atuhum takhrabu wa takhtalifu mahma kanat wa tata'attalu, yani vitendo vya watu na viwanda vyao hivi vinaharibika, watakhtalifu, na vinakhtalifiana, mahma kanat, vyovyote vitakavyokuwa, watataattalu, na vinaharibika vyovyote, viwanda, kitu chochote kilichotengenezwa na mwanadamu hatimaye kinaharibika. Wa amma makhluqatu Allahi jalla wa ala fa innaha la takhribu illa fi waqtin ya'dhana Allahu fihi bikharabiha, viumbe vya Allah azza wa jalla haviharibiki isipokuwa katika wakati ambao Allah anaruhusu viharibike. Fallailu wannaharu mustamirrani lam yata'attal ahadun minhuma, usiku na mchana vinaendelea, hakuna hata kimoja kilichoharibika katika hivyo viwili. Bainama sina'atul khalqi tata'attal wa takhribu wa tafna, wakati kitengenezo au kiwanda kilichotengenezwa na viumbe kinaharibika na kinamalizika. Wa in kanat qawiyatan au dhakhma, hata kikiwa kina nguvu au ni kikubwa kitaharibika tu. Yaqul kam tushahiduna min as-sayyarati al-marmiya wat-ta'irat wal-bawakhir ma annaha qawiyya. Anasema gari ngapi mnazoziona zimetupwa, ndege, meli, pamoja na kwamba zina nguvu, wa mu'tanan biha, zenye kupatilizwa na kushughulikiwa, lakinaha takhrib wa tata'attal, lakini zinaharibika. Hal ta'attala al-lailu au ta'attala an-nahar? Je, usiku uliharibika Au mchana uliharibika ikawa mchana umemalizika usiku hautoki, au usiku umemalizika lakini mchana hautoki, umebaki ni usiku. La. Limadha? Lianna sani'ahu qadirun hakim, kwa sababu mwenye kutengeneza usiku na mchana ni qadir, ni muweza, hakimu, mwenye hikma. Jalla wa ala. Sun'a Allahi alladhi atqana kulla shay, matengenezo ya Allah ambaye amefanya vizuri kila kitu. Hadha dalilun ala rububiyatihi wa ilahiyatihi subhanahu wa ta'ala. Hii ni dalili ya rububiyati llahi wa uluhiyatihi subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah ni Rabb na Allah ni ilah ambaye ndiye anastahiki kuabudiwa peke yake. Qala ta'ala, wa min ayatihi al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar, ni katika alama zake usiku na mchana na jua na mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun. Ash-shamsu wal-qamar, jua na mwezi. Ash-shamsu al-kawkabu al-azim alladhi yudhi'u al-kauna sirajan wahaja, jua ni kaukab kubwa, ni nyota kubwa ambayo inaangaza ulimwengu, taa yenye kutoa nuru kubwa. Kama qala Allahu ta'ala, waja'alna sirajan wahaja, tukajalia taa yenye kutoa mwangaza mkubwa, yani jua. Walqamar nurun yudhi'u al-layl, na qamar ni nuru inayoangaza usiku. Wa yudhi'u at-tariqa linnas, na inaangaza njia kwa watu. Wa min masalihihima aidan, na ni katika maslahi ya jua na mwezi pia, islahul kaun biashjarihi wa thimarihi wa biharihi, kutengeneza ulimwengu kwa miti yake na matunda yake na bahari zake. Falau ikhtafat ash-shamsu 'anil kaun latadarrara al-kaunu wa fasadat kathirun min ma'aishi an-nas wa masalihihim. Walau ikhtafat ash-shams, lau jua lingejificha, anil kaun, katika ulimwengu ikawa halionekani, latadarrara al-kaun, ulimwengu ungepata madhara. Wa fasadat kathirun min ma'aishi nnas, yangeharibika mengi katika maisha ya watu, wa masalihihim, na maslahi yao. Walau ikhtafa alqamaru kadhalik, lau mwezi ungejificha ni hivyo hivyo. Alqamaru aidan fihi manafi'u lithimari wal ashjar, mwezi pia ndani yake kuna manufaa kwa matunda na miti. Maa ma fihi aidan min ma'rifati alhisab, pamoja na mengineyo yaliyomo katika mwezi ambayo ni kujua hisabu. Qala ta'ala, walqamara nuran wa qaddarahu manazil lita'lamu adada as-sinina walhisab, tumejalia mwezi ni nur, ni mwangaza. Wa qaddarahu manazil, akaukadiria vituo vyake mwezi. Lita'lamu adada as-sinina walhisab, ili mjue idadi ya miaka na hisabu. Waqala ta'ala, yas'alunaka 'anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi walhajj. Allah anamwambia mtume wake, watakuuliza kuhusu hii miezi miandamo. Yasalunaka 'anil ahilla, watakuulizia kuhusu hii miezi miandamo, mbona yaanza midogo membamba halafu inakuwa mpaka linakuwa kubwa sawa sawa, ule mwezi umekamilika. Yani watakuuliza nini maana yake hiyo. Qul, waambie, hiya mawaqitu linnasi walhaji, waambie hiyo miezi faida zake ni nyakati za watu, ni pia kujua haji, kujua maswala ya ibada. Ramadhani sasa ni mwezi wa Ramadhani, huu ni mwezi wa Shaabani, huu ni mwezi wa haji. Ndiyo maana Na hikma ya hii miezi miandamo. Hii aya ilipita kule nyuma mwanzo mwanzo, tulielezea aya hii, sijui nani anayekumbuka. Tukaeleza kwamba hili jawabu ni tofauti na swali, na tukaeleza maana yake. Inaitwa nini? Ahsant, uslubul hakim. Inaitwa uslubul hakim. Barakallahu fik. Yani hawa waliuliza kwamba nini hikma ya miezi kuanza midogo membamba halafu inakuwa mpaka mwezi unakuwa sawa sawa umekamilika, nini hikma yake? Mtume akawajibu jawabu ambalo wao walitakiwa waulize hivyo. Mtume kawajibu jawabu ambalo wao walitakiwa waulize faida za miezi, sio hikma ya kuanza mdogo halafu ukakua. Walitakiwa nini faida ya hii miezi? Sasa Mtume kawajibu jawabu jingine ambao wao walikuwa waulizie hizi faida ya miezi. Ndio Mtume akawajibu miezi faida zake ni nyakati za watu na pia ni nyakati za kujua miezi ya haji na miezi ya ibada. Hii inaitwa uslubul hakim kwa lugha ya Kiarabu. Fafil ahillati maslaha limaarifati almawaqit wal ajal, katika miezi hii kuna maslahi ya kujua nyakati na kujua ajal, mida, ajali duyun, mida ya madeni. Deni nakupa deni hili utanilipa mwezi wa Shaabani. Utaujuaje mwezi wa Shaabani? Ni hii miezi miandamo inayotoka. Wa ajali lidadi linnisa, mida ya eda kwa wanawake. Eda za wanawake zinajulikana kwa hii miandamo ya mwezi. Sasa umeingia Jumada Thania, halafu Rajab, halafu Shaaban, halafu Ramadhani. Kwa wanajua ile idadi ya miezi yao ya eda kufuatia kutokana na hii miezi. Wa mawaqiti liibadat, nyakati za ibada, wasiyam na saumu, walhaji na haji, kulluha tu'rafu bilhisabi almabniyi ala hadhaini an-nayiraini ash-shamsi wal-qamar. Nasema zote hizo zinajulikana kwa hisabu zenye kujengewa na kuzingatiwa kwa hizi nuru mbili, jua na mwezi. Falhisabu ash-shamsi walhisabu al-qamari fihima masalihu lilkhalqi ajma'in, hisabu ya shamsi ya jua na hisabu ya mwezi, ndani yao kuna maslahi kwa viumbe vyote. Wa min makhluqatihi samawati saba, na ni katika viumbe vyake Allah hizi mbingu saba. Qala ta'ala, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat wa min al-ardi mithlahunna, Allah ndiye aliyeumba mbingu saba na katika ardhi mfano wa hizo mbingu saba, yani ardhi saba pia. Allah alladhi khalaqa sab'a samawat, aliyeumba mbingu saba, wa minal ardi mithlahunna, na katika ardhi pia kuna mfano wa hizo mbingu saba, yani ardhi saba. Pia Allah anasema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ba'dhuha fawqa ba'd, Allah ambaye ameumba mbingu saba, yani zilizo na tabaka saba, baadhi yao juu ya baadhi nyingine. As-samau dunya thumma allati taliha, kuna mbingu hii ya karibu kisha ambayo inaifuatia, ila sabia, mpaka mbingu ya saba. Wa fawqa aljamii arshu rrahmani subhanahu wa ta'ala, na juu ya mbingu zote kuna arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal arduna sab'un, na ardhi ni saba pia, kama qala ta'ala wa minal ardi mithlahunna, na katika ardhi kuna mfano wa hizo mbingu saba. Fahiya sab'u tibaqin aidha, kwa hiyo ardhi pia ni sab'u tibaq. Wa kullu tabaqatin min tabaqati samawati sab'i wal ardhina laha sukkanun wa ummar, na kila tabaka moja katika tabaka za mbingu saba na pia katika tabaka za ardhi saba kuna wakazi wake na kuna wenye kuamirisha hizo tabaka. Ma fi samawati min alkawakib Wal aflak, ash-shams wal qamar, wama fi al-ardi min al-makhluqat min ad-dawab biikhtilafi anwa'iha, vilivyo mbinguni nyota na falaki nyingine, jua, mwezi, na vilivyo katika ardhi katika viumbe, wanyama wa itilafu ya sampuli zao, wa min aljibal, majabali, wal ashjar, na miti, wal ahjar, na mawe, wa min almaadin, na madini, wa min albihar, na bahari. Hadhihi min ayati llahi subhanahu wa ta'ala, hizi ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-ayatul kauniyya allati tura wa tushahadu, alama za kilimwengu ambazo zinaonekana. Qala rahimahullah, والدليل قوله تعالى ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Ni katika alama za Allah usiku na mchana na jua na mwezi. Msilisujudie jua wala mwezi, msujudieni Allah aliyeviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Min ayatihi al-layl, ni katika alama zake Allah usiku, yani min alamatihi dalla ala rububiyya, katika alama zake zinazofahamisha rububiyatahu wa qudratihi, na uwezo wake, wastihqaqihi lilibadati duna siwahu, na katika alama ambazo zinafahamisha kustahiki kwake kuabudiwa yeye peke yake bila kitu kingine. Al-lail ni katika alama za uwezo wake na kustahiki kwake kuabudiwa peke yake duna siwahu. Al-lailu alladhi yudhlimu, usiku ambao unatia giza. Wan-naharu alladhi yudhi'u al-kauna kullahu, na mchana unaoangaza ulimwengu wote. Hadha min ajaibi ayati llahi subhanahu wa ta'ala, hii ni katika ajabu za alama za Allah subhanahu wa ta'ala. Faman alladhi yaj'alu al-kauna kullahu mudhliman fi anin wahid, nani anayeujalia ulimwengu wote uko giza katika wakati mmoja? Thumma yaj'alu al-kauna kullahu mudhi'an fi anin wahid, kisha anajalia ulimwengu wote ni wenye kuangaza, unamwangaza katika wakati mmoja. Nani anayefanya hivyo? Huwa Allahu subhanahu wa ta'ala, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Law ijtama'a al-khalqu ala an yudhi'u buq'atan min al-ardi mastata'u an yudhi'u illa buq'atan mahduda. Lau viumbe wangekusanyika kwamba waangaze ardhi yote, buq'atan min al-ardi, sehemu ya ardhi, wasingeweza kuiangaza isipokuwa sehemu mahduda, sehemu maalumu tu. Lau jau bimakaini alkahraba allati fi dunya kulliha la tudhi'u illa juz'an mahdudan min al-ard, lau wangeleta vyombo vyote vya umeme hivi vilivyo ulimwenguni vyote haviwezi vikaangaza isipokuwa sehemu maalumu tu katika ardhi, sio ulimwengu mzima. Amma shamsu wal qamar fahuma yudhi'ani al-ardha kullaha, ama jua na mwezi hivi vinaangaza ardhi yote. Al-lailu wan-naharu yataaqabani, usiku na mchana vinapishana. Washamsu wal-qamaru kadhalik, na jua na mwezi hivyo hivyo vinapishana. Unakuja jua, wakati unamalizika linazama jua, unakuja mwezi, wa hakadha. Na mchana nao na usiku ni hivyo hivyo, mchana unakuja unamalizika, unakuja usiku unamalizika, hivyo. Sasa haiwezekani kwamba vitu hivi vinakwenda wenyewe kwa wenyewe, lazima kuna muumbaji ndiye aliyeviumba na ndiye anayeviwekea mpango huu unaokwenda.
Si kwamba vimejiumba wenyewe kwa wenyewe, unakuja usiku wenyewe halafu unaondoka wenyewe, unakuja mchana, hakuna hivyo. Qala ta'ala la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah aliyeviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Hadha ibtalu lishirki, hii ni kubatilisha ushirikina. La tasjudu lilmakhluqat, msisujudie viumbe. Ibada ya kusujudu hii ni ibada anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hakuna kiumbe chochote kinachoabudiwa, kinachosujudiwa, hakuna. Mtume SAW sallam katika hadithi anasema, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an yasjuda au la amartu an-nisaa an yasjuda lirrijal, au kama qala sallam. Leo lau ingekuwa inawezekana kumwamrisha mtu ni yoyote kwa yoyote, yani kumsujudia yoyote, ningewaamrisha wanawake wawasujudie waume zao, kuonesha kwamba haki za waume ni kubwa kuliko wanawake. Lakini ni kwamba hakuna uwezekano huo wa kusujudu, wala hakuna amri hiyo ya kwamba mwanamke amsujudie mwanamume. Lau ingekuwa, anasema, lau ingekuwa yajuzu, basi ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, kutokana na haki za mume kwa mwanamke, kwa mke wake. Lakini ni kwamba ni jambo analofanyiwa Allah peke yake, Mtume hakuamrisha hivyo. Kwa hiyo ibada ya kusujudu anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu ni kiungo adhimu, kiungo sharifu, kiungo kitukufu ndicho kinachokwenda chini kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Huwezi ukamsujudia kiumbe chochote, kwa sababu kiungo kitukufu ambacho ni uso ndicho kinachokwenda chini kikamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ibada hii anafanyiwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio Allah anasema la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msilisujudie jua wala mwezi wala kiumbe chochote msikisujudie. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah aliyeviumba vitu hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Idhan hadha ibtalu lishirki, hii ni kubatilisha ushirikina. La tasjudu lilmakhluqat, msisujudie viumbe. Lianna min a'zami almakhluqati ash-shamsu walqamar, lianna min a'zami almakhluqati ash-shamsa walqamar, sababu katika viumbe vikubwa ni jua na mwezi. Walianna almushrikin kanu ya'buduna ash-shamsa wa yasjuduna laha, kwa sababu washirikina walikuwa wakiabudu jua na wakilisujudia. Wa minhum man ya'budu al-qamar, na kuna katika washirikina wanaoabudu mwezi, walkawakib, na nyota. Mithla qaumi Ibrahim yabnuna laha hayakila ala surati al-kawakib. Qaumu Ibrahim walikuwa wanajengea masanamu kwa sura ya nyota, wayabudunaha, halafu wanaziabudu. Walikuwa wanajenga hayakil, masanamu yaliyo katika sura ya kawakib, nyota, halafu wanaziabudu. Faqauluhu ta'ala la tasjudu lishamsi, as-sujudu ma'nahu wad'u al-jabhati 'ala al-ardi khudu'an lilma'bud. Neno la Allah msilisujudie jua. Sasa anafasiri Sheikh, sujudu maana yake ni kuweka paji la uso juu ya ardhi kwa kumnyenyekea yule mwenye kuabudiwa. Wa huwa a'dhamu anwa'i ibada, kusujudu ndiyo sampuli kubwa ya ibada. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid, mahali ambapo mtu anakuwa karibu na Mola wake ni pale mtu yuko katika kusujudu. Pale ni mahali ambapo mtu yuko karibu na Mola wake. Ndio Mtume akasema faakthiru fihi min ad-du'a, kithirisheni dua katika kusujudu, kwa sababu mtu anakuwa karibu sana na Allah wakati akisujudu.
Fa'adhamu anwa'i al-ibada as-sujudu ala al-ardi, kwa sampuli kubwa ya ibada ni kusujudu juu ya ardhi. Lianna wajhaka alladhi huwa a'azzu shay'in 'indaka wada'tahu lillahi ala al-ardi ta'abbudan lillah, kwa sababu uso wako ambao ndiyo kitu kitukufu kwako umekiweka kwa ajili ya Allah juu ya ardhi, ta'abbudan lillah, kwa ajili ya kumwabudu Allah, wa tadhallulan baina yadayhi subhanahu wa ta'ala, na kwa ajili ya kujidhalilisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa sujudu alhaqiqi, huku ndiko kusujudu kwa hakika. Wala yaliqu ta'abudu bihi illa lillah, na hakufanani kuabudu kwa kusujudi isipokuwa kwa Allah, kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio maana inakatazwa mtu kumpiga mwenzake au kumpiga mke wake uso. Inakatazwa mtu kumpiga mume kumpiga mke wake usoni, kwa sababu uso ni kiungo kitukufu, na unapompiga usoni ni kwamba umemdhalilisha sana. Kwa imekuja katika hadithi, wala tadhribil wajh, msimpige uso mke. Mume anaruhusiwa kumpiga mke wake, lakini pigo ambalo si la kuumiza, pia asimpige uso. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika Sharh Riyadh Salihin anasema hata mtoto, mtu mtoto wake pia asimpige katika uso, ampige sehemu nyingine, lakini asimpige uso, kwa sababu uso ni kiungo kitukufu. Amma sujudu lishamsi walqamar, ama kulisujudia jua na mwezi, fahuwa sujudu limakhluqin, ni kusujudia kiumbe, la yastahiqu an yusjada lahu, kiumbe ambacho hakistahiki kusujudiwa. Kwa hiyo wale wanaosujudia jua, wanaosujudia mwezi wamefanya ushirikina, kwa sababu hivi ni viumbe ambavyo havistahiki kusujudiwa. Fala yajuzu sujudu lilmakhluqat, kwa hiyo haifai kusujudia viumbe vyote. Wa innama sujudu likhaliqil makhluqat, isipokuwa kusujudu ni kwa muumbaji wa hivi viumbe Allah subhanahu wa ta'ala. Amma almakhluqat fahiya mithluka makhluqatun mudabbaratun mutasarrafun fiha, ama viumbe ni kama wewe, ni vyenye kuumbwa, vyenye kutengenezwa, vyenye kusarifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hal tasjudu limakhluqin ajizin mithlaka, je, unasujudia kiumbe ambacho ni ajiz, kinashindwa kama wewe? Hadha la yajuzu. Aina dhahabatil uqul, jambo hili halifai. Akili zimekwenda wapi mpaka mtu ikawa ana akili zake asujudia jua au asujudia nyota au mwezi au asujudia sanamu? Akili ziko wapi? As-sujudu innama yastahiquhu al-khaliq subhanahu wa ta'ala alladhi la ya'jizuhu shay'un. Kusujudu kuna anayestahiki kusujudiwa ni muumbaji subhanahu wa ta'ala, ambaye hakuna lolote linalomshinda. Fasujudu haqqun lillahi azza wa jalla, kwa hiyo kusujudu ni haki ya Allah azza wa jalla, walaysa haqqan lilmakhluq, na si haki ya kiumbe mahma kana hadha almakhluq, vyovyote kitakavyokuwa kiumbe hiki, min al'idhami, kwa ukubwa, walkibar, hata kikiwa kikubwa vipi, fa innahu makhluqun dhaif, hicho ni kiumbe kimeumbwa na ni dhaifu, mudabbarun, chenye kutengenezwa, mutasarrafun fihi, Allah anatasarraf katika kitu hicho na anafanya atakavyo Allah katika kiumbe hicho. La tasjudu lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahun in kuntum iyyahu ta'budun, msilisujudie jua wala msisujudie mwezi. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahun, msujudieni Allah aliyeviumba hivyo. In kuntum iyyahu ta'budun, mkiwa nyinyi yeye tu mnamwabudu. Falwajib Alla na'budu illa Allah. Kwa hiyo wajib ni kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Allah. Fa idha sajadtum lahu wa sajadtum lighairihi fa innakum la takununa abidina lillahi alibadata sahiha. Mkimsujudia Allah na mkisujudia kitu kingine kisichokuwa Allah, nyinyi itakuwa nyinyi hamkumwabudu Allah ibada sahihi, bal taabudunahu ma'a shirki, bali mnamwabudu pamoja na ushirikina. Washirku yufsidu ibada, na ushirikina unaharibu ibada, ushirikina unaharibu ile ibada. Kwa hiyo haiwezekani mtu huku anamwabudu Allah na huku afanya ushirikina, ni kwamba ibada zinafutika. Ibada pale zinafutika, anabaki ni mshirikina moja kwa moja, hawi ni muwahid. Kama sunna na bid'a, haiwezekani kwamba mtu ni sunni halafu huku anafanya bid'a zake abaki katika sunna. Sunna inafutika, anakuwa ni mubtadi, ni mzushi moja kwa moja. Ndio ushirikina na tauhid ni vitu ambavyo havikusanyiki. La yajtamiu at-tauhid ma'a shirki wala tajtamiu sunnatu ma'a al-bid'a. Kwa hiyo wajib alla na'budu illa Allah, wajib ni kwamba tusiabudu kitu chochote isipokuwa Allah. Fa idha sajadtum lahu wa sajadtum lighairihi, mnapomsujudia Allah halafu mkakusujudia kitu kingine kisichokuwa Allah, fa innakum la takununa abidina lillahi alibadata sahiha, hamtakuwa ni wenye kumwabudu Allah ibada sahihi, bal taabudunahu ma'a shirki, bali mnamwabudu pamoja na ushirikina. Washirku yufsidu alibada, na ushirikina unaharibu ibada. Wallahu a'lam.